Hawataki kucheza mpira. TFF na bodi ya ligi wameipanga tarehe 15 ya mwezi wa 6 dabi ile ichezwe kwa mujibu wa taratibu ambazo wameziona wao. Sasa pana haki ya kuchezwa mchezo ule. Jana wameibuka tena wazee wenzetu, wanasema msimamo wa klabu ya Yanga uko pale pale kwamba hawatocheza mechi ya tarehe 15. Sasa niwaulize wazee wale, wanaelewa madhumuni ya kuanzishwa kwa vilabu hivi? Vilabu hivi vimeanzishwa, madhumuni yake ni kucheza mpira, na tukasema Simba na Yanga tutakaowatani, maana yake tunacheza mpira, kuna kufungana, hakuna kuogopana. Unapochezwa mpira, wewe nenda kacheze mpira, litakalotokea ndio litakao matokeo ya kunogesha utani wetu. Leo Yanga wameiona Simba iko sawa sawa, imeshacheza fainali ya shirikisho. Kwa uoga wao wanachukulia kisingizio cha kwa kusimamishwa mchezo kwa mara ya kwanza kwamba ndio hiyo kitendo tena cha kugomea mchezo ambao umetangazwa tena kwa mara ya pili kuchezwa ili wasilete timu. Sisi tunasema Yanga waache uoga. Sisi tumeshajiandaa na tuko tayari tarehe 15 kupeleka timu, na wao waache uoga wa kusingizia kisingizio cha mechi zilizo mchezo uliopita. Wao walishafuata taratibu na wakarudishwa na chombo kinachosimamia haki CAS. Kwa hiyo warudi nyumbani wafate taratibu walizoelekezwa. Na taratibu zilizoelekezwa ni kwamba sasa mchezo umeshapangwa, waje wapinge matokeo uwanjani baada ya kufungwa au kushinda. Haiwezekani bodi ya ligi iwe nzuri anapocheza yeye na Singida, bodi ya ligi iwe nzuri anapocheza yeye na Prison, bodi ya ligi iwe nzuri anapocheza yeye na Pamba, lakini akicheza na Simba bodi ya ligi hawana akili, TFF hawajui kusimamia mpira, maana yake anataka kubebwa. Tushasema Yanga asisubiri kubebwa, ajibebe mwenyewe kwa nguvu zake. Walishabebwa kwa muda mrefu na Simba tumevumilia. Sisi tumefungwa pale goli, mpira umetoka nje, umerudishwa ndani, Kayoko kauweka mpira kati, tumefungwa, kumepelekwa mpira kati, tumefungwa, tumekubali goli. Yeye anawafunga watu magoli matano matano, hakuna hata sehemu moja aliambiwa Yanga anabebwa anapendelewa.